Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize ameposti kupitia Insta story yake. Hii bwana inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi yuko kwenye fikra za kufanya purchase ya gari nyingine. Tunafahamu kwamba kwa sasa hivi Harmonize pale ukiachana na gari ambazo walikuwa wanaendesha wasanii wake pale Konde Gang, ni kwamba sasa hivi bwana Harmonize ana gari kadhaa pale nyumbani kwake, ana gari takriban tatu hivi au nne, ana gari nne pale by the way. Bwana ukiachana zile gari ndogo ndogo, kwa sababu pale ndani pale kuna Crown ambayo alimpaga Chidi, kuna Crown ambayo alimpa Angela, kuna Crown ambayo alimpa Kili, na pia vile vile kuna Crown ambayo alimpaga Kajala kama unakumbuka. Kwa hiyo mshikaji pale ana gari nne pale ndani ambazo ni Crown. Lakini ukiachana hizo Crown, vile vile ni kwamba jamaa ana Audi ile convertible ya kufunguka juu. Umeona? Hizo ndo gari za thamani zaidi pale. Kuna hiyo Audi ambayo ni convertible inafunguka juu, alafu kuna V8 pale, alafu kuna Range. Umeona eh? Kwa pale Mnyamwezi ana gari kama kuna V8 kama sikosei kama ziko mbili hivi. Kwa pale kuna gari nne za thamani ikiwemo V8 mbili, Range pamoja na Audi, alafu kuna gari nne ambazo ni zile Crown ambazo aliwapatiaga wasanii wake pamoja na Kajala kipindi fulani hivi. Kwa hiyo jamaa pale ndani Konde Gang au Konde Village pale nyumbani kwake jijini Dar es Salaam, Harmonize ana jumla ya gari nane. Umeona eh? Kwa hiyo Harmonize bwana ana gari nane. Ukiachana hizo gari nane ni kwamba sasa hivi tunafahamu kwamba Harmonize bwana yupo Marekani kwa ajili ya kufanya show. Yupo kwenye tour kule Marekani, na katika tour ambayo anafanya Marekani kule Konde Boy bwana, hey, inaonyesha kabisa kwamba pesa ambayo analipwa ni pesa nzuri, na sasa hivi naweza kusema kwamba uchumi unazidi kupanda, na kama unakumbuka vizuri kipindi kile ambapo Harmonize alivyokuaga na bifu na Jagwa alikuwa akizungumza, kuna vitu ambavyo alishavizungumza kuonyesha tu kwamba sasa hivi anaingiza pesa nzuri zaidi, na akadai kwamba atakavyorudi Afrika ina maana kwamba dau lake litazidi kupanda kutokana na popularity ambayo amezidi kuipata kimataifa zaidi kwa sasa hivi, kwa sababu tour yake bwana ni tour ambayo imeanzia Marekani, lakini pia vile vile ikaenda Australia kule UK, bila kusahau ni kwamba ana show Canada, alafu atarudi Afrika, na pia tulipataga tetesi kwamba anatakiwa akafanya show pia Korea, lakini bado haijawa confirmed, lakini atakuwa ni moja kati ya wasanii wa mwanzo kabisa wa awali kutoka Afrika Mashariki kwenda kufanya show kule Asia, nchini Korea. So kutokana na tour hizi bwana, hizi ni tour ambazo zinampatia yeye umaarufu zaidi, zinampa mileage zaidi, zinampa popularity ya kutosha, na pia vile vile zinamsababisha apate hela nzuri zaidi. Yani analipwa vizuri mno huyu jamaa kutokana na hizi tour ambapo anavyoenda kuperform katika kila state au kila nchi ambayo anaenda kufanya show. So which means kwamba huyu jamaa bwana anaingiza fedha nzuri sana, na kadri ya siku zinavyozidi kwenda ina maana kwamba kadri anavyozidi kuperform ndivyo anavyozidi kupata hela. Na tumeona katika tour zilizopita alikuwa ananunua Gucci bags, zile mabegi yale ya Gucci, maropes, alikuwa ananunua cheni, lakini this time around tumeona hajanunua chochote. Umeona, yani Harmonize hajafanya purchase ya kitu chochote kile cha thamani, hajanunua cheni, hajanunua yale mabegi, hajanunua miwani wala nini cha thamani. Ni kwamba alikuwa tu ametulia kimya. Sasa leo kupitia Insta story yake ameposti kwamba kuna Range hiyo hapo, hiyo ni hybrid Range Rover fulani hivi ambazo zinatumia umeme, ni ndonga kweli kweli, hiyo hapo ni the latest. Kuna Range hapo nyeupe, lakini pia vile vile kuna G-Wagon, hiyo ni Mercedes Benz G Class ambayo pia Harmonize anataka kuinunua hivi karibuni. Ameposti, it means kwamba ana mpango wa kupurchase. Kukuwa na sababu ya kuposti kama kufanya matangazo, hapana, sio kwamba ni matangazo ya biashara, hapana. Akiwa ameposti msanii mkubwa kama Harmonize, inaonyesha kabisa kwamba anataka kununua hizo ndonga mbili. Umeona bwana? Ehe. Kwa hiyo hii ina maana kwamba jamaa bwana anataka kuchukua range nyingine, lakini pia vile vile ukiachana hiyo range nyingine, lakini jamaa bwana inaonekana kabisa kwamba ana mpango pia wa kununua G-Wagon. Nadhani Harmonize ndo atakuwa msanii wa kwanza kabisa kumiliki G-Wagon hapa Bongo. Bwana, kwa sababu wasanii of course wengi sana wana range, kuna mpaka Diamond Platnumz ana Cadillac Escalade, lakini pia vile vile ni kwamba hatujawahi kuona msanii akiwa anamiliki G-Wagon, ndo atakuwa msanii wa kwanza. Of course wapo wale watoto wa Bakhresa ambao wanamiliki ma G-Wagon, lakini kwa upande wa wasanii wa kibongo bado sana. Umeona bwana. So range kama hiyo hapo inauzwa Kwa kiwango cha chini kabisa ni milioni 140, sawa. Hiyo range hapo unayoiona ni milioni 140, sio gharama sana, lakini pia vile vile sio cheap kihivyo, ushaelewa? Lakini pia vile vile kuna range ambayo, sorry, sio range hiyo, hizo ni range za kawaida, lakini range kama hiyo hapo unayoiona tumeicheki hapa faster faster, ni the latest ya mwaka 2000. Hiyo ni range ambayo kwa sasa hivi hapo ukiipata range kama hiyo inauzwa kwa milioni 289,665,000. Umeona eh? So hiyo ni gari ya milioni 289,685,000. Ukachana hiyo pia vile tunataka nikuelezee kuhusiana na price ya hiyo G-Wagon hapo unaoiona pia unatakiwa pia kujua kwamba hiyo G-Wagon bwana, hiyo ni G-Wagon 4x4 bwana. It means kwamba hiyo ni G-Wagon zile kubwa. Kuna hivi vidogo dogo alafu kuna zile ndonga, kama vile the way ambavyo Range zinavyokuaga. Range Rover nazo pia huaga kuna zile ndogo ndogo alafu kuna zile kubwa. Sasa hii ni G-Wagon ile ndonga kubwa, ambayo hiyo nao pia nataka nikuchekie hapa price yake ujue kwamba inauzwa bei gani. Hiyo ni Mercedes Benz G Class au Mercedes Benz wataalamu wanaziita G-Wagon. So price yake bwana ni milioni 293, sawa? Kwa hiyo bwana G-Wagon kama hiyo 4x4 ni milioni 293. Kwa hiyo kwa wale wanyamwezi ambao wanataka kununua gari kama hizo, unajua bei yake ni milioni 293, ni kama milioni 300 hivi za Kitanzania. Sio cheap, sio expensive sana. Ukiwa na hela unaweza uka afford vile vile kama kawaida ukaja nayo. So Harmonize anaweza akavimba na hizo gari mbili ambazo zinakaribia ni kama ukijumlisha price ya hizo gari zote mbili ni almost half a billion. Yani kama nusu ya bilioni, yani ni kama dola ni sawa sana kama milioni 500 hivi. Kwa hiyo na Harmonize bwana anataka kudrop milioni 500 kununua gari hizo mbili, na ukijumuisha pamoja na mambo ya usafiri na nini mpaka inafika hapa Bongo na vibali na kila kitu, anaweza kapasuka hata milioni 800. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii issue bwana imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni. Kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize amenunua Mercedes Benz G-Wagon, yani G Class pamoja na Range Rover mpya kabisa 0 kilomita, anazileta Bongo soon. Katika Insta story yake Harmonize ameposti akinunua ndinga mpya aina ya Range Rover Velar na nyingine ni Mercedes Benz G Class huko Marekani. Inaonekana yeye ndio atakuwa msanii wa kwanza kuingia na ndinga hizo kutoka USA. In short ni kwamba hapa Bongo hazipo kabisa hizo, hakuna mtu ambaye ameshawahi kumiliki mtu mweusi hizo gari, hakuna mtu mweusi ambaye ameshawahi kumiliki hapa Bongo zaidi ya Waarabu. Hicho ndo kitu ambacho kimeandikwa huko mitandaoni. Okay, kuna page nyingine hapa ameandika kwamba Harmonize amenunua ndinga mpya mbili kutoka Marekani na ameamua kuja nazo Bongo. Atakuja nazo Bongo. Ameandika hivyo kwamba Konde Boy amenunua ndinga hizo mbili. Ukiwa kama mdau, kama nawe pia ni car enthusiast au ni mtu ambaye unafuatilia magari, unazungumziaje gari kama hizi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.